Naitwa Saleh Hija, ni mkuu wa idara, mkuu wa division ya kilimo, mifugo na uvuvi. Wageni wamekuja kuona jinsi hiki kiwanda kinavyofanya kazi. Unajua mara nyingi Kinondoni tunakuwa na vitu vingi ambavyo ni vipya, tunakuwa na innovation nyingi sana mpya ambao na wenzetu wengi wanapenda kuja kujifunza. Kwa hiyo mojawapo ya hiyo ni hao wenzetu wamekuja kujifunza kuona mchakato mzima na kuangalia wao kama je wanaweza wakachukua hii teknolojia wakaenda kuifanya kwao. Kwa hiyo tumepata huo ugeni, kuna mstahiki meya, kuna mheshimiwa madiwani na watendaji wengine wa halmashauri ya manispaa ya Kigoma. Kwa hiyo watatembelea hapa, baada hapo watatembelea kwenye kituo cha kilimo ambacho nacho kinamilikiwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ambayo nayo pale kwenye kile kituo cha kilimo tutafanya majaribio ya hii mbolea na tutafundisha watu kuhusu matumizi ya hii mbolea, na vile vile Wajerumani kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni watajenga maabara ya kupata vipimo ili kudhibiti ubora wa hii mbolea pamoja na vipimo vingine vya udongo na nini. Karibuni sana. Uzalishaji mpaka saizi bado upo katika majaribio, lakini lengo kabisa inatakiwa kuzalisha karibu tani 50 kwa siku, lakini jinsi kiwanda kinavyoendelea itazidi zaidi ya hapo. Kile kiwanda kinavyoendelea na ukusanyaji wa takataka itakuwa zaidi ya hapo. Na of course mahitaji ya mbolea ni makubwa mno, kwa sababu hata saizi ambao katika wakati wa majaribio watu bado wanahitaji mbolea. Kama unavyofahamu saizi wenzetu wanapenda sana vile vitu vya asili. Kwa hiyo hata vyakula wanapenda vile vyakula vya asili. Hauwezi ukapata chakula cha asili, mmea ukatoa chakula cha asili kama utatumia hizi mbolea za kawaida za madukani, hizi conventional fertilizers. Kwa hiyo kama unataka kufanya organic farming, kilimo asili, lazima utumie mbolea kama hii. Kwa hiyo hata unasikia kwamba wanasafirisha mananasi, wanasafirisha maparachichi kwenda nje. Ukitumia mbolea kama hii, ina maana hata bei itakuwa ni tofauti na zile ambazo zina mbolea za kawaida za viwandani. Mbolea inauzwa kilo moja shilingi 350. 350, ina maana tani moja kilo 1000 ni 350,000. Bei ya chini sana ukilinganisha na mbolea nyingine. Na uzuri wa mbolea hii, mimi ni mtaalamu wa kilimo. Mbolea hii uzuri wake ukilinganisha na mbolea nyingine, unapoiweka kwenye udongo pamoja na kutoa zile rutuba, vile vile inatengeneza ule udongo wako. Sawa, inatengeneza udongo wako na ina uwezo wa kukaa muda mrefu. Hii mbolea italeta rutuba kwenye mmea, hii mbolea itatengeneza udongo wako, udongo utakuwa na uwezo wa kushika maji. Sawa, Utakuwa na uwezo wa kushika maji na kubadilika. Kama ni kichanga, unaweza kuta sehemu ni mchanga kabisa, lakini ukiweka mboji, ukiweka mboji, ukiweka mboji, ule udongo unabadilika na kuwa udongo mzuri wa nani? Wa kilimo.
Kwa jina ninaitwa Athumani Msabila, ni mkurugenzi wa Manispaa ya Kigoma Ujiji. Nimeambatana na naibu meya pamoja na wataalam wakuu wa idara ya mazingira, wakuu wa idara ya sheria, mweka hazina na mchumi. Lengo la ziara yetu ni kufanya ziara kwa kwenye halmashauri mbili, halmashauri ya Manispaa ya Moshi na halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, kujionea jinsi wanavyo deal na masuala ya mazingira na vile vile utumiaji wa taka katika kunufaisha katika utengenezaji wa mbolea hii ya mboji. Kujionea mambo mazuri, tumeona jinsi taka tangu zinavyokusanywa, zinavyochakatwa mpaka ikatokea mbolea. Kwa kweli ni teknolojia ya hali ya juu na vile vile ni swala ambalo sasa moja kwa moja tunaona kwamba linasafisha mazingira, kwa sababu hizi taka zamani zilikuwa zinazagaa tu mitaani, lakini sasa hivi zinachukuliwa zinaleta huku, zinatoa kitu chengine ambacho ni kinaweza ikatumika kama vile ni biashara. Sasa baada ya taka kutupwa, zinazalisha, zinatoa vitu vingine ambao ni mbolea, ambao mbolea hii inauzwa, lakini inauzwa kwa bei nafuu ambayo kila mkulima tunadhani kutoka na hii bei ambayo inauzwa anaweza akaitumia. Na inavyoonekana kwa utafiti ni mbolea ambayo ni nzuri na inatoa matunda. Kwa hiyo pamoja na yote tunaishukuru kwanza halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni kwa kuja kutuonyesha maeneo haya, na sisi wenyewe tumejionea ni mradi ambao ni mzuri, na natumaini kwamba utakapokaa vizuri, utakapokuwa 100% utilized, utaleta manufaa makubwa sana kwa halmashauri, lakini vile vile kwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa nchi kwa ujumla.
Naitwa Mgeni Kakolwa, naibu meya manispaa ya Kigoma Ujiji. Dhamira yetu ya kuja kwenye manispaa ya halmashauri ya Kinondoni ni kujifunza ni namna gani wanavyokusanya uchafu na kuwa mbolea. Kwa maana sasa hivi uchafu ni mali. Ili uwe mali ni lazima mnapokusanya uwe na kitu ambacho mnabadilisha na kuwa biashara.
Kweli tumejionea mbolea katika manispaa ya Kinondoni ni mali, kwa sababu mbolea zinazooza zimekusanywa, wameweka pati. Pati ya kwanza wanazikausha kwa jua, pati ya pili wanachambua, pati ya tatu wanazisaga na kuchekecha na kupata mbolea ambazo wamezipaki kwenye mifuko, wanaziuza kwa wananchi wetu.